Bwana Yesu asifiwe. Lakini kukuwe na chakula, kusikuwe na chakula, tutaenda, si ni kweli? I hope tutaenda tukiwa wengi. Na Mungu awabariki sana. Kwa hivyo kwa wakati huu, kwa dakika 10 tu, ninawaomba, nataka tushuhudie Mungu wetu, si ni kweli? Mahali kuna uwepo wa Mungu, mahali kuna roho, kuna uwepo wa Mungu, si ni kweli? Mahali kuna neno la Mungu, kuna uwepo wa Mungu. Na katikati ya uwepo wa Mungu, miujiza, matendo ya Mungu inafanyika. Si ni kweli? Ishara zinafanyika. Maisha ya watu yanabadilika. Si ni kweli? Kwa hivyo hakuwezi kosa ushuhuda. Kama maisha ya watu yanabadilika, hakuwezi kosa ushuhuda. Kwa hivyo ningependa kwa dakika 10 tu, kwa sababu muda wetu unaenda kwa haraka, nikaribishe mwenye ako na ushuhuda. Tunataka wapendwa kutoka Kajiado, mwenye ako na ushuhuda. Tunataka mpendwa kutoka Msalaba, mwenye ako na ushuhuda. Tunataka mpendwa kutoka Luanda, mwenye ako na ushuhuda. Ni nani ako tayari? Na hata Githurai na Kariobangi. Bwana Yesu asifiwe. Oh, tunashukuru Mungu kwa sababu huyu ndugu amekuja tayari. Kwa hivyo kujeni nyinyi wote wale ambao wanataka kushuhudia. Mkuje sisi wote wale ambao wanataka kushuhudia, tusimame hapo mbele, ndio tukimaliza tumalize mara moja tuende kwa kipindi kingine. Si tuwashangilie wanavyokuja tafadhali. Kama wewe hutaki kushuhudia, kama Mungu hajakutendea, wewe furahia, furahia yule mwenzako ambaye Mungu amemtendea. Tukuje wale wengine wote kama uko na ushuhuda. Hallelujah. Amen. Ningependa kuwe na representative katika kila sehemu. Ingekuwa mzuri sana. Kama hapa sijaona mtu kutoka Kariobangi, kama hapa sijaona mtu kutoka Githurai? Ehe, Githurai anaweza kuwa, si ndio? Githurai ndiye alitangulia. Kajiado, oh, yupo, eh? Alafu Msalaba. Ehe. Msalaba yuko, Githurai yuko, Kajiado yuko, Kariobangi yupo, Luanda yupo. Ai, tunashukuru sana. Mungu awabariki sana. Mnaonaje, wanapendeza, si ndio? Si Mungu wetu anatenda. Wacha tuwasikize sasa. Na kwa sababu tuanze wapi? Tuanze mwenye alitangulia kukuja, si ndio? Kwa hivyo ndugu wetu, karibu. Sema kile Mungu amekutendea na tuko hapa kushangilia pamoja na wewe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa David Simiyu Kukali. Kwetu ni Western, Bungoma County. Na nafurahia kuwa hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu nilikuwa natamani sana, singependa unipite. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Yesu amenipenda, amenitengeneza na amenifanya kuwa mtu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Naweza kuwa na ushuhuda mrefu lakini nitakatakata kwa sababu ya muda. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya uzuri wake. Bwana asifiwe. Kidogo tu nianze mbali kidogo. Kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe. Napenda pastor wangu ambaye ni Bishop Merivian. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu tumetoka mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na niwaambie jambo moja, ukiwa hapa umeokoka, wewe umeitanishwa na Kristo, kila wakati kuwa tayari kurekebishwa. Haleluya.
Amen.
Kila wakati kuwa tayari kwa kila kitu, bora tu itakusaidia ufike katika ufalme. Haleluya. Kwa kila kitu, lakini bora iwe inaweza kukufikisha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Pastor tukikutana na yeye ambaye alikuwa mume wake, tulijuana na yeye mapema kitambo kabla hata nikuwe mshirika wake. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa rafiki yangu sana.
Tulikuwa tuna tabia ya kuomba pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana yangu, this is my first born, alikuwa na miaka 2.
Oh, hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi si kijana hivyo, vijana msianze ku Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hivyo tukawa hivyo, tumependana, lakini mama, Bwana Yesu asifiwe, wakati huo sikuwa nampenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nampenda. Hallelujah. Kwa kanisa tulikuwa ndugu wengi, lakini wangesikia injili ya mama wote wangetoroka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni mama ambaye ako very strict na hajui kunyamazia dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakukemea, haijalishi uko kwa mbele ya umati ama hapana. Wakati huo, Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo imenisaidia, ndiposa nasimama hapa kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Ya, nilikuwa nasema ya kwamba tulipojuana hivyo na tukawa tunaomba pamoja, Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa rafiki yangu sana na amenisimamisha, amenilea. Haleluya. Na hata kama hayuko, ninafurahia kwa sababu mama yuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesimama kwa sababu ya hiyo nyumba. Nimesimamisha nyumba yangu kwa sababu ya hiyo nyumba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuna wakati moja tukiwa kanisani. Haleluya. Unajua nilikuwa nimezoea kukaa tu hivyo fua ama kuvaa hivyo hivyo hivyo. Lakini kuna wakati Roho wa Mungu alimshukia. Akasimama akasema, Devi, utakuwa unakuja kwa nyumba ya Mungu ukiwa unakaa chokora. Nataka ukuwe smart. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu mati, kwa kanisa watu wamejaa hivi. Nilisikia nimesononeka. Nilisikia nimeaibishwa. Na mke wangu alikuwa pale. Walikosana kwa muda na mchungaji, hata kama hakumuonyesha, na hata akagomea kanisa kwa akawa ananiuliza, sasa hii ni kanisa gani kama inaita bwana yangu chokora? Hiyo ni kanisa gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu mimi niliambia Mungu kitu moja, hata tulipoongea na yeye nilimwambia mimi niko hapa, niko hapo kuangalia kutimiza kusudi la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa na mcomfort, nikawa naambia hiyo ni kitu kidogo, hiyo sasa itashinda inakikusumbua. Na mpaka leo tuko naye kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siku hizo ambazo tumepita tumekuwa na yeye hapa, ni leo tu hajakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu na ninawahimiza ukija kanisani. Haleluya. Daudi alisema ya kwamba your word is the light and the lamp to my feet. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Paulo akaambia wapendwa wengine ya kwamba ninaomba macho ya mioyo yenu iweze kutiwa nini? Nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii unaweza niwekea hapo. 2 Kings 6:17. Bwana Yesu asifiwe. Elisha na Gehazi. Kuna siku Elisha aliingiwa na uoga. Mtumishi wa Elisha aliingiwa na uoga. Alipotoka asubuhi na mapema nje, akaangalia, akaona maadui wamewazingira. Wamezingira mji walimokuwa, na akaingiwa na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipoingiwa na uoga, akarudi kwa mtumishi wa Mungu, akamuuliza, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Na Elisha akagundua ya kwamba huyu mtu shida yake ni macho hana. Na akaomba. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo niwaambie nini? Wakati mwingine tunaishi kwa uoga kwa sababu ya kukosa macho. Na tunapokuja kanisani, neno la Mungu liko kwa ajili ya kutufungua macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siku ambazo nimekuwa hapa, nimefunguka macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amenisaidia na naamini Mungu amekusaidia.
Amen. Amen.
Tuwe tayari kurekebika, tuwe tayari kuelimishwa. Nampenda mama, lakini si mama mzuri hivyo. Ukiambiwa akwe mhubiri wako hapa, labda hutampenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Roho wa Mungu anaweza shuka ndani yake ama juu yake na akwambie hii shati, hii tai unavaa si mzuri mbele ya watu. Lakini sasa wewe kama hutaki kurekebika, si utaenda na uende kabisa. Haleluya. Na uangamie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu, nimalizie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Mungu amenisaidia, niko na pikipiki. Na kwa muda ambao mtumishi wa Mungu amekuwa mgonjwa, nimekuwa nikibeba mama asubuhi saa 6, jioni nampeleka kwa hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Kuona mume wake. Na nikajitolea nikafanya hiyo kwa muda. Bwana asifiwe. Lakini siku ya mwisho tukimaliza hiyo Kiambu, Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaweza kosa kukumbuka kwa sababu labda ilikuwa ni roho kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa huko asubuhi nikampeleka. Haleluya. Nakumbuka aliniambia, sijui tulikuwa tunaongea nini, na akastuka tu akaniambia, David, tabia yako ya pikipiki utawachana nayo. Sasa unafaa ukuwe na gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nilipoenda kushare na mke wangu, kaniambia sasa wewe, yani unaona hawezi hata kuwa na shukurani. Hii pikipiki hii kazi yote imefanya. Hawezi kuwa na shukurani. Hawezi hata sema asanti. Nikamwambia hiyo ni asanti nimepewa. Si ameniambia nafaa kuwa na gari. Haleluya. Kwa hivyo ameniitishia gari baada ya kumaliza hiyo kazi, na next time tukipatana nikiendesha gari, don't be surprised. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si Mungu wa mbinguni awabariki.
Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wanaogopa kuaibishwa? Niliamua ndani ya maisha yangu, afadhali niaibike leo kuliko aibu ya milele. Kama utajifunika leo, by the way, acha tuambiane ukweli tupone, kwa sababu sijui kusengenya, lakini ukweli kama dhambi iitwe dhambi na haki iitwe. Kanisani tuliitiwa utakatifu, na ikiwa hatutakaa katika utakatifu, tuna aibu ya milele. Sisi si kama watu wa dunia, sisi tuliitwa tuwe tofauti. I thank God because of my son. Nashukuru Mungu kwa sababu alikuwa anapenda kunivalia jeans, mkato, na anataka kae kanisani. Nikamwambia haitakaa hivyo. Wewe ni mtoto wa mchungaji. Always anakaa hivi. Hata iwe weekdays, tukienda kanisani, be smart because our God is always smart. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa huo ushuhuda, hata umenikumbusha hata mimi pia. Kwa sababu acha niseme ule mzingi Pastor Merivian amelelewa ndio mzingi hata mimi pia nililelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na yeye mahali, na katika huo mzingi ndio tumelelewa.
Hata nakumbuka mimi nilikuwa wakati tunaingia na t-shirt tunaambiwa hapa sio kiwanja ya kucheza mpira. Naambiwa ondoka. Wakati tunaenda na t-shirt tunaona ni jioni na umevaa slippers, unaona sasa hizi ni jioni tu, acha nivae slippers niingie. Unaambiwa hapa sio pafu. Hapa si mahali pa kuoga. Bwana Yesu asifiwe. Na unaondolewa unaenda. Na ukienda si hadi utakasirika. Utaenda na ubadilishe na urudi uendelee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vijana wa siku hizi ukimwambia t-shirt unaingia nayo kanisani kwa nyumba ya Mungu, slippers haifai, anakasirika, anaanza kurusha maneno. Hawezi kuwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Heshima na kunyenyekea ni ya maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunyenyekee chini ya watumishi wetu na Mungu naye atatuinua. Si ni kweli? Si Biblia inasema Mungu anainua mtu mwenye ana? Na wewe kama unajifanya wewe ndio mjuaji kwa sababu wewe ni kijana ama wewe ni Gen Z, Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakushusha. Kwa hivyo tunyenyekee na Mungu atatubariki. Asante sana kwa ushuhuda. Kwa hivyo mama.
Asante. Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninyemera nokhubira Nyasaye otyo muno,
Nikisimama hapa namshukuru Bwana Mungu ama Yesu.
sababu alinitoa mbali.
Sikira yambi ni yale
Khubera yanduse yale.
sababu amenitoa mbali.
Nilikuwa mama, ndali mama mubi sana.
Ndali mama ama nilikuwa mama mbaya sana.
Ndali kata ningotorwe kanisa.
Nilikuwa hata sijui kanisa.
Khandi ndali mulwaye sana.
Tena nilikuwa mgonjwa sana.
Hii mkono sikukuwa nafanya kazi.
Yes.
Ilikuwa inaingia ndani.
Yes.
Wakati bishop ambao wali bishop ngalubecha kumsalaba.
Wakati bishop alipokuja kumsalaba,
Me sindali manyira hombwe kanisa ili abo.
sikuwa nimejua kwamba kuna kanisa hapo.
Engubo indali ndefware kata imama yabole ni yakhambwene yakhanjirusi.
Nguo yenye nilikuwa nimevaa,
Kata mama yakhanjirusi.
hata huyu mama amenikumbusha.
Hiyo nguo engubo enwapara engubo indali ndefwarire
Haleluya. Ile nguo nilikuwa nimevalia,
ata nindakholera ano simwakhafukirirekho.
angefika hapa hakuna mtu angemwamini ama hakuna mtu angefurahia.
Lakini ngalundekhala
Lakini vile nilivyokaa
nomukhono kuchuna hata singinge sindu khaba hata kuo kata khweyoka nze omusacha ngenywa njoka
na mkono inaniuma, siwezi inua kitu, hata kuoga. Bwanangu ndiye alikuwa ananiosha.
omusacha ngenywa dekhanga
Bwanangu ndiye alikuwa anapika.
ngalundolala
Vile nilifika mahali pale,
bishop niyema
Bishop aliposimama
nabola ati mama undi ali analo awulire omukhono buchuna.
akasema kuna mama mahali hapa anasikia mkono, ako na uchungu kwa mkono.
Ndatulao ati yeche embere ndatulao ninyema.
Akasema huyo mama akuje hapa mbele, na nikaanza kwenda kule mbele.
Kweli ngalundemala
Niliposimama pale,
yaliwo omusungu, omusungu yo natulera nadira omukhono kuno.
kulikuwa na msungu, akatoka kule akanishika mkono.
Nomukhono kuno nindakholanga endi obone sindu sikenda opara oti nisitulano nisiolano nisiema nikukura kuno.
Nilikuwa nahisi nikana kitu kinatembea kwa mkono wangu kuanzia hapa hadi huku mwisho.
Nangalundasayirwa
Na wakati nilipoombewa
ngalundatulao
na nikatoka mahali pale,
ninje na nyumba
nikarudi nyumbani kwangu,
nimbolera omusakhulu umonere nimbukula mitungi
nikaambia mume wangu nimepona, na nikachukua mitungi
na ninjala khusisima.
nikaenda kwa kisima kuchota maji.
Omusacha ngambora ati obulwaye bumala khucha omutwe omalire khulalukha.
Mume wangu aliniambia hiyo ugonjwa wako inaonekana imeingia kwa kichwa yako.
Nimubore ndi ese mara okhuwona.
Nikamwambia mimi nimepona.
Nimubore ndi mara okhuwona Nyasaye amonisi.
Nikamwambia Mungu ameniponya.
Nambora ati omutwe kubire tulayo ndaye machi nimubore ndira khandaye machi malire khuona.
Alipomwona naenda kufanya kazi zenye huwa afanyangi, akaona ni kama kichwa yake imeruka.
Ndadaya mitungi kine. Nindaye mitungi kine.
Akachota mitungi 4.
Nindira kuno, nindira kuno, mitungi ya lita 20.
Akishika huku mkono na huku mitungi ya lita 20.
Ninyingisa munyumba.
Akaingiza kwa nyumba.
Ninja mumaika.
Akaenda kwa meko.
Nipuka.
Akapika ugali.
Nikulya.
Wakakula.
Nikaoga.
Akaoga.
Ndabora omusacha nge ndi Alex.
Kaambia mume wake Alex,
Mi ese
mimi
echuli nja mukanisa.
asubuhi naenda kanisani.
Omusacha ange yambora ati Beatrice,
Bwanangu akaniambia Beatrice, enda.
enda. Hata ikwe Ulaya enda.
Amen.
Kutoka hapo niliingia Khumusalaba Power House.
Yes.
Na Pastor Mariana.
Pastor Miliana, nilikuwa sijui kuomba.
Nilikuwa sijui kuomba. Ndali ngotula mbwe ndachake na malena.
Hata nilikuwa sijui nitaanzia wapi nimalizie wapi.
Lakini mpaka dakika hii.
Mpaka dakika hiyo.
Hii kanisa ilifanya ikererero mbonekana ndu mundu nilikuwa nilidharauiwa.
Kanisa imefanya naonekana kuwa mtu, nilikuwa nimedharauliwa.
Ndali ndanya kwasa ndali kata nimbiteri mundu nabola ati aka kasiera. Ese khasino sindu musierekha.
Sasa hizi mimi sio kale kamama.
Saa hii sindu musierekha.
Amen.
Nikubira Bishop na Pastor Maria walinitoa mbali.
Amen.
Oh Nyasaye Baba bamsere Jacob. Oh Nyasaye Baba ahole Jacob.
Amen.
Oh Yesu Baba aja dodo sindo ganda Jacob Nyasaye Baba ero kamano janodo.
Amen.
Oh Nyasaye Baba ero kamano. Oh Nyasaye, oh Nyasaye Yesu.
Bwana asifiwe. Venye Yesu huunganisha watu, huyu mama wakati tumeenda kulala kule juu, sikuwa najua anatoka kwetu. Kufika pale tukawa tumekaa kwa rumu. Ndiye akaongea Kisamia, nikashtuka, nani huyu anaongea Kisamia? Na wakati tulianza kuulizana, akaniambia natoka Busia. Akakaa vizuri akaniuliza, wewe unatoka Busia wapi? Nikamwambia natoka Funyula. Akasonga tena akasema unaongea nini? Nikamwambia na nimeolewa huko upande wa Sioport. Sasa wakati tulijuana, mahali nimeolewa, kilani ya mume wangu ndio kilani yao. Fritz nende Manuel unoni na buri otlerumbiye. Yana ananiita mama, mume wangu ni baba kwa kilani. So I thank God.
Yes. Hallelujah. Wapigie makofi jameni kwa sababu ya ushuhuda mzuri. Hallelujah. Hallelujah. Next.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kwanza namrudishia Mungu shukrani kwa sababu ya kututoa mbali mpaka hapa. Tumekuja na kitu kimetengeneza na mwanadamu, hatukuona madhara yoyote kwa njia mpaka tukafika hapa. Ile kitu ingine nawaambia, niko na baba yangu wa kiroho na ni mkali saiti.
Yes.
Akiamua kuna kukula ni kufunga, ni kufunga. Mpaka ikafika siku moja nikasema, ai, na Reverend ananionea, ni kama ananionea. Saa yote kufunga, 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 kufunga. Siku moja akaniambia, unajua tutafunga. Nikajua sasa wacha nimwambie ndio, hayuko kwa nyumba yangu, atajuaje kama sijafunga? Na nikaenda kwa nyumba, tumeamua ni kufunga. Asubuhi nikaamuka, nikakunywa chai na nikakula na mchele. Lakini hiyo ni siri, sijawahi ambia Reverend kwa sababu ni mkali, atanikemea. Hiyo siku na kuambia wapendwa, nililala kutoka asubuhi mpaka saa 4 ya usiku.
Yes.
Tumbo inaniuma, imefula, imefika hapa.
Nikaanza sasa kulingilate. Hata kama baba yangu hajajua, Mungu amenipika kiboko. Siku ingine sitawahi rudia hata maji, sitawahi kunywa, kwa sababu yenye niliona siku hiyo. Na nikaamua, tukiamua ni kufunga, na tunafunga kafu, ni kafu. Tukiamua ni asubuhi tupite saa 7 tukule, ni hivyo, kwa sababu utaenda kando, Mungu atakupunish. Hata kama hatajua, Mungu mwenyewe atakupunish. Ile ingine, namshukuru Mungu kwa sababu alikuwa ananitia nguvu sana. Saa zingine ananiambia, unajua Mama Mutinda, saa 9 kamili tutakuwa kwa maombi, mimi na wewe. Ukiamuka na mimi naamuka, tunaomba kwa sababu ya hitaji fulani. Na kwa kweli nikahakikisha, kwa sababu niliona we Mungu hachezi, ukimchezea utaumia. Sasa ikawa tunaamuka hiyo masaa, tunaomba, tunaomba, tunaomba. Mungu wetu akijibu, naenda namwambia Reverend, niliona hii na hii na hii. Kwa hivyo Mungu alitimiza. Hiyo tunaweka kando. Kwa hivyo kukuwa na baba wa kiroho mkali ni kitu ya maana sana. Mimi ni mtu wa kwenda safari mingi sana. Hata kwa nyumba saa zingine naweza kaa mwezi sionekani hata kwa nyumba yangu. Lakini wacha nikuambie, akiniambia hiyo safari uendi, nafungua virago zangu narudisha kwa nyumba. Naambia Mungu kwa sababu nimeambiwa nisiende, sitaenda. Hiyo nimekata. Ile ingine wapendwa, niko na kaushuhuda kadogo kwa wale wako kwa ndoa. Unajua kuna maandiko inasema usimutegemee mwanadamu, ategemeaye mwanadamu amelaaniwa. Na wenye tuko kwa ndoa tunapitianga changamoto kali sana. Wanalika kama mko hapa, shika sikio. Kama hujaoa, shika sikio na kupea himizo kali sana. Na iko hivi, wakati mimi niliingia kwa ndoa yangu, ilikuwa na changamoto kali sana, kwa sababu nilienda kwa ndoa na nikakosa watoto kwa miaka 10. Ikawa sasa niko kwa shida mingi sana, nimekuwa sasa kama Ana. Nikuomba na kulia nikiambia Mungu, kwa nini Mungu ameninyima watoto? Mimi kwetu wasichana ni wasichana 7. Mimi peke yangu ndio sijapata mtoto. Mungu, kwa ndoa imekuwa ni changamoto. Mzee amekuwa mkali. Wazazi wananiambia kazi yako ni kujaza choo, kukula mali ya kijana wetu. Hatuoni matunda yako hapa, hata una baita kwetu. Naenda nafungua mlango naingia kwa nyumba. Naambia Mungu, si unipee kamoja tu, hata kama katakuwa na jicho moja, kakuniondolea hii aibu. Siku moja nikaambia mzee, hapana, enough is enough. Tafuta kwa mama mwingine na mimi nitafutie kwingine, kwa sababu inaniumiza kwa moyo na imenifika mwisho. Mzee akaniambia, wacha nikuambie, wakati tulikuwa tukioana, uliona mama yangu hapo? Hapana. Uliona baba yangu hapo? Hapana. Uliona mandugu? Hapana. Na nini kinakusumbua? Hata kama utakuwa na mtoto, tutaishi. Wapende wakubali, tutaishi. Sasa nikaona sasa, hey, amenitia moyo. Wacha nikuambie wapendwa, anakutia moyo, lakini pande hii ile vita unakongwa, unaambia Mungu sasa imekuwa Sodomu na Gomora, nitumie msaidizi. Ha? Nikaomba Mungu. Siku moja nikakaa, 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 nikagonjeka sana. Nikaenda kwa hospitali nikapimwa. Nikaambiwa, unajua nini mama? Ai, yuko na mimba. Nikakuja kwa nyumba nikaambia Mungu, aibisha maadui wangu wote wenye walikuwa wananipika vita. Nikakaa nikapata mtoto kijana. Mimi ukikuja Kataka usiulize kwa Angelina ni wapi, uliza kwa Mama Mutinda. Hata katoto kiasi hii katakuleta mpaka kwa nyumba yangu.
Hallelujah.
Na nikakaa nikakaa.
Saa hii mimi ni mama ya watoto 7 na wajukuu 4.
Oh yes, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen.
Ikawa mama hakutosheka, mama ya mzee anatumana kutoka Ukambani, endeni mumuulize hao watoto wote ako na soko. Ha?
Tena.
Ndio nakuambia mwanadamu ni kigeugeu.
Keu.
Hakuna siku atakuwa rahisi ukibarikiwa. Saa hii wanashangaanga. Niko na vijana 4, niko na wasichana 3, niko na wajukuu 2 vijana na msichana mmoja.
Yes. Yes. Amen.
Na hivi karibuni nitaongezewa mjukuu mmoja kijana.
Hallelujah. Pigia Bwana makofi jameni.
Mubarikiwe.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hey. Huyo ushuhuda ni mkali eh? Tamaliza watakuwa wa mwisho. Eh, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda umeanza kuwa moto, si ni kweli? Lakini nimeanza kuogopa Pastor Kajiado. Endelea.
Asante. Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Watakatifu wa Bwana, Bwana asifiwe sana. Watu ambao wameweza kufika nyumbani mwa Bwana, jina la Yesu lipewe sifa. Mimi kwa upande wangu nasema ni asante kwake Yesu Kristo. Namshukuru Yesu Kristo mimi kwa upande wangu, kwa sababu Yesu Kristo aliweza kunipenda mimi, akanichagua tangu mwanzo nifikie huu wokovu, nifikie wokovu katika kutakaswa na Roho Mtakatifu na kuamini Injili, na kuamini Injili yake Yesu Kristo. Namshukuru Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Aliweza kunipenda akanichagua tangu mwanzo kusudi nikaweza kufikia wokovu katika kutakaswa na Roho Mtakatifu ndani ya maishani mwangu. Nashukuru Yesu Kristo. Sababu mimi mwenyewe, Bwana asifiwe sana, nilikuwa mtu aliyekuwa mbali na Mungu. Nilikuwa mtu ambaye nilikuwa naishi katika maisha ya gizani. Nilikuwa naishi katika ulimwengu huu bila Mungu. Lakini nashukuru Yesu Kristo kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Mungu wangu akanifikia. Ndiposa kwa wakati wa sasa naweza kujisifia sababu niko na Mungu maishani. Mungu, mimi niliyekuwa mbali sina Mungu katika maishani mwangu, najisikia kwamba sasa niko na Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu, Bwana asifiwe. Mimi niliyekuwa sina tumaini katika maisha, sasa kupitia kwa damu yake Yesu Kristo niko na tumaini. Niko na tumaini ndugu zangu. Niko na tumaini ya kwamba napoishi katika ulimwengu huu, tumaini langu ambia kupitia kwa damu yake Yesu Kristo imenifanya sasa namjua Mungu. Mungu anayestahili kuabudiwa, Mungu anayestahili kuaminiwa. Bwana asifiwe sana. Na msifu Yesu Kristo ndugu zetu kwa hii neema ambayo nimeweza kusikia ikisemwa mahali hapa. Kwa neema, neema hiyo iliweza kunifikia ikanenea mimi, inanena mema kuliko damu ya Abeli. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Bwana asifiwe sana. Na msifu Yesu Kristo. Hii kwa neema yake Yesu Kristo akaweza kunifikia mimi. Hiyo damu ya hiyo neema ikanenea mema, ikaniondoa katika giza, ikaniondoa katika matendo yangu, ikaniondoa katika tabia zangu, ikaniondoa katika mauti. Kwa hivi sasa naweza kumchezea Mungu wangu na nijue namchezea nani, nimjue namchezea nani, namrukia nani nyumbani mwa Bwana. Nimsifu Yesu Kristo na muinue Mungu wangu kwa neema na fadhili zake ambazo alikuwa nazo juu ya maishani mwangu. Mimi ambaye sikuwa mtu ambaye nafaa, lakini kwa sababu yake Yesu Kristo ananifanya sasa mimi niwe mtu ambaye nafaa kusipitia kwa damu yake Yesu Kristo, nisiweze kujidharau. Kwa damu yake Yesu Kristo, damu yenye nguvu, damu ya Yesu Kristo, kwa damu yake Yesu Kristo ikanigeuza mimi ndugu zangu, ikanibadilisha mimi ndugu zangu, ikanifanya sasa nikaweze kuwa. Bwana asifiwe. Mtu ambaye alikuwa mgumu kufika katika nyumbani mwa Bwana, Yesu akafanya miguu yangu kuwa miepesi. Yesu akafanya miguu yangu kuwa miepesi kufika nyumbani mwake, kwenda kumwabudu, kwenda kumsifu, kwenda kumwadhimisha, kwenda kushangilia mbele zake katika njia ya kuruka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mungu ni Mungu aliye mwema ndugu zangu. Namsifu, namuadhimisha kwa neema hiyo Naendelea kumwabudu kwa neema ya Yesu, naendelea kumsifu, sio kwa kiburi changu, sio kwa kujua kwangu, sio kwa akili yangu, lakini Yesu, achilia neema yako, ili kusudi kwa neema yako niendelee kupatanishwa na wewe, niendelee kuunganishwa na Mungu wangu.
Yes. Ni kwa neema yake.
Bwana asifiwe. Niendelee kuunganishwa na Mungu wangu, niendelee kupatanishwa pamoja na yeye, kusudi nikasikia neno likasema hapa, ndipo nilipoweza kuona wale wanaomcha Bwana wakisemezana wao kwa wao, na kitabu cha ukumbusho kikafunguliwa.
Amen. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu cha ukumbusho kikafunguliwa.
Kabisa.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo neema, kwa hiyo neema, ninapomshuhudia Mungu, ninapohubiri Mungu wangu, ninapomfundisha Mungu wangu, kitabu cha ukumbusho kinafunguliwa kwa neema yake Yesu Kristo.
Yes. Amen. Yes. Hallelujah.
Kwa hiyo neema ambayo tuweza kupata neema ya ufungu.
Yes. Amen.
Yesu anasikiza kutoka mbinguni, asikilize, asikilize.
Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu wa amani, Mungu wa baraka, Mungu hakika, Mungu wa baraka.
Tumpigie Bwana makofi kwa sababu ya ushuhuda. Hallelujah. Yes. Amen.
Hakika kwa neema hiyo ndugu zetu, Mungu wangu hakika Yesu Kristo, mimi sio kitu, sio kwa kitu, mimi sio kiwa kitu, lakini neema yake Yesu Kristo kupitia kwa watumishi wake, kupitia kwa watumishi wake, kupitia kwa lile neno la Mungu, Yesu Kristo akanifikia kwa neema hiyo, kusudi kaweza kuwa nami pia.
Hallelujah. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes.
Ndipo atasema ya kwamba Mungu aliweza kunichagua tangu, aliweza kunipenda akanichagua. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Tangu mwanzo, tangu mwanzo nifikie uokovu, nifikie uokovu, nifikie uokovu, kusudi nikaweze kumuinua, nikaweze kumshangilia, nikaweze kumwabudu kwa neema hiyo ndugu zetu.
Amen. Yes. Hallelujah. Yes. Amen, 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 amen.
Bwana amani aweze kuwabarikia.
Amen, amen. Hallelujah. Mpigie Bwana makofi mazuri kwa sababu ya ushuhuda. Glory, hallelujah. Muda fupi, eh? Muda imeisha.
Okay, Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wa mwisho tumekosa nafasi, lakini tunatumia hata kama dakika 5.
Amen.
Kitu wa kwanza nashukuru wale alipanga hii mkutano, ilikuwa ya baraka sana.
Yes.
Nimeattend mkutano mingi sana Kenya mzima. Sijaiona mkutano kama hii. Pikia wale walipanga hii mkutano. Ya pili, naomba tu maybe daktari ako na hiyo mpango ama ana hiyo mpango, tuwe na kitabu.
Yes.
Hii kutoka hii after this tuwe na kitabu ya hii. Ndio generation ile nakuja, anakuja kusoma hiyo kitabu. Amen.
Amen.
So ndio nikimalizia nashukuru my Reverend Omoge.
Yes.
Niligundua wakati tulipatana about 7 years ago. Niliona ni mtumishi Mungu anatumia sana. And then ilikuwa na baraka kwangu na kuwa karibu na mimi sana. Na hii mkutano hii tumeanza, asante daktari umeanza, itainua mapastors wetu, itainua injili ya Yesu, itainua waimbaji. Juu nimeona hii maono, tutakuwa the best praise and worship in Kenya.
Amen.
Tutakuwa the best praise in Kenya.
Hallelujah.
Even my wife is a very beautiful lady. Najua ukisema is a very beautiful, najua ni Mluya. Yes, kutoka Marigori. Wakati tulipatana niliona this lady is so beautiful, afai tu amalizie form 4. Nilipeleka university kusomea English and literature. Tena is the best preacher, the best teacher. Hata tumeongea naye asubuhi, sikumwambia tukuje. So alisema okay, tukiwa Kajiado atakuwa na wimbo kali kali sana, ataungana na praise and worship, mtapata praise and worship. Msiogope ukuje Kajiado. Reverend is so generous. Hata Mungu akimwambia afunge, atamwambia Mungu wacha tu watu wakule. Sinaona? Mtakuja kukula, utakula kabisa ya kiroho na kimwili.
Amen.
Mtashiba kabisa.
Tutakuja.
And then your August tutafuna huko Kajiado.
Amen.
Tutafuna maharagwe August, tutakuwa na chakula, tutakuwa na kila kitu.
Kama ni hivyo tutakuja.
Utakujeni kwa wingi.
Amen.
So nikimalizia, hata mimi niko na organization, tutakuwa hapo na hiyo team yangu. I'm a peacemaker. Tuliongea na Mungu almost 3 years ago ni preach peace in Kenya. Reverend Omoge huwa na support sana. Kama maisikia hiyo mzee anatembea long distance. Nilianzia Busia, nilikuja Nairobi na miguu 700 kilometers. And then nilianzia tena na Kiserian, nilienda mpaka Kapenguria 750 kilometers.
Na miguu. Huwa mtumishi huwa anaombea, anasaidia sana.
Amen.
So and then tunangojea mahali nimepita, tuende revival kama hii, tuende crusade kama hii. Na hii kazi itajulikana.
Amen.
Kazi ya Mungu na hii kazi tumeanzia hapa is shake the world. So I'm planning ya mwisho ile very long from Alexandria Egypt mpaka South Africa kwa miguu kuhubiri amani ya Kenya.
Oh. Amen.
So ujue Mungu hawezi unganisha watu bila sababu. Sisi wote tuliunganisha kwa sababu, kwa lengo ile Mungu anajua tunafaa tufanye. Iliunganisha sisi, kila mtu ako hapo iko kwa sababu yake. Nashukuru nyinyi wote. Nashukuru wale alikaramia hii kufanya kitu kama hiyo sio rahisi. Hata upatie mtu mmoja tu breakfast peke yake sio rahisi. Watu kama sisi more than 300 tumekula mayai, tumeshiba, tumeimba, tumesweat, sio rahisi.
Yes.
So nimeshukuru wale alipanga sana sana Bishop. Mungu akubariki, Mungu akuongezee, ikuwe na mingi zaidi upeane.
Amen. Yes. Amen.
Asante kwa watu wa mtambo. Tumeimba sana.
Yes.
Sometimes nanyongwa laini tunajifunza kufanya nini? Kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
So nimeshukuru nyinyi wote, asante sana, tutapatana tena.
Amen. Amen. Pigie makofi mazuri jameni. Oh, kwa ufupi, time imeisha.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na yewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe.
Rafiki tatembea na
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Mimi nikisimama hapa, ninapoimba huo wimbo Bwana kuwa rafiki yangu na sehemu yangu, ninaimba kutoka ndani ya moyo wangu, maana ninajua jinsi nimetembea na yeye. Bwana asifiwe. Kwa huu ushuhuda wangu ambao nataka kutoa, nataka kutia vijana mlio hapa moyo ya kwamba walking with God is not a loss. Praise God. So long as you are determined, because that is where I started. Huko ndio mahali safari yangu ilianzia. Mungu alinikuta nikiwa msichana mdogo sana. Bwana asifiwe. Na katika kutembea na yeye amenitendea mambo mengi, lakini nataka tu kuambia jambo moja. Na kwa sababu leo semina yetu ni kuhusu makusudi ya Mungu, nataka niwakumbushe ya kwamba kila kitu Mungu anatenda kwa maisha yako ni kwa sababu ya makusudi yake. Kuna jambo ambalo Bwana alitenda katika maisha yangu, na wakati ule akili zangu hazikukuwa zimekomaa. Lakini wakati huu nimekuja kugundua aliniponya, alinipatia uhai ili niweze kumtumikia hadi siku ya leo. Nilikuwa kijana mdogo. I remember I was in form 2. Kuna mtu alikusudia nife. Tukawa tuko katika michezo, shule zimekusanyika pale zaidi ya shule 8. Bwana asifiwe. Na mpira ukawa unachezwa. Timu yetu ndio ilikuwa inacheza, tukawa tunashangilia. Imagine you are uko katikati ya watu. Mvua ilianza kunyesha kidogo kidogo. Tukiwa mahali pale, radi ilipiga pale. Kati ya wale watoto walikuwa pale, ni mimi peke yangu nilipigwa na radi. Bwana asifiwe. Nikaanguka chini. Nilibebwa kutoka katika hiyo uwanja bila kujijua. Kila mmoja alikuwa mahali pale alijua kuna mtoto mmoja wa shule amekufa. Nikapelekwa katika administration block. Kwa uwezo wa Mungu, Mungu alinirudishia fahamu. Haleluya. Walimu walishindwa, wakaniambia Hatujawahi ona kitu kama hii, tunakupatia leave off uende nyumbani. Enda ukutane na wazazi wako, maana hili sio jambo la kawaida. Bwana aliponirudishia uhai, wapendwa, nimetembea na Bwana katika ujana wangu, nikaolewa na nikawa namtumikia Bwana. Wakati huo nikaona Mungu akiwa mwaminifu. Wakati nilikutana na hali katika ukiwa katika mama, Mungu alinikumbusha neno moja. Akaniambia, you are supposed to die. Haukukuwa hata ufike huu umri, lakini Mungu nilisimamisha hiyo kifo. Kwa hivyo usiwahi jisumbua na jambo lolote kuhusu maisha yako, maana nilisimamisha ile kifo, na usiwahi kuwa na hofu kuhusu maisha yako.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Mimi nashukuru Mungu kwa umbali huu amenifikisha. Nataka nishukuru kwa ajili ya kunyenyekea chini ya mchungaji wangu. Naona kila mtu ameongea kuhusu mchungaji wake. Huyu mchungaji nikiwaambia kutembea katika Bwana, nilimjua kupitia kwa mzee wake ambaye ni baba yake, Mchungaji Nehemia. Pasta wangu ni Bishop Aswani. Wakati mimi ninaolewa, ninaanza kushiriki na baba yake, yeye alikuwa anafanya form 4. Mimi nilikuwa tunasikia baba yake akimtaja Meshack anamaliza mtihani anakuja, alikuwa anaambia wakina Miliana, nataka mtayarishe pesa ya kwenda form 4. The father was very proud of him. Mnasikia mahali tulitoka. Anakuja, anaingia kwa vijana mahali pale. Mimi nikiwa pale, nikiwa na mimba ya kijana yangu huyu cameraman is my firstborn.
Amen.
Bwana asifiwe. Nimenyenyekea baada ya Mungu kuchukua aliyekuwa baba ya mchungaji, bado niliendelea kunyenyekea chini yake. Tumetembea naye, hii safari haijakuwa rahisi. Na jambo moja ambalo najivunia kwake ni inaitwa imani. Wale watu wa Power House mnajua, pastor akisema hii wembe ipasue hii mbao, hata kama mnasema haiwezekani, itapasua. Bwana asifiwe. Akiamua hiyo kitu itatendeka. Si Power House mko hapa? Hiyo ndio imani kali, yani hatuangaliangi hali. Ametutoa kuangalia hali, anatuambia tuangalie Mungu. Praise God. Na hiyo imani imenisaidia kwa umri wangu na mliko, lakini kwa uwepo wa Bwana nimenyenyekea chini yake na amenifikisha umbali huu. Yvonne, Fritz na Tina, kimbieni hapa. Na nataka niwaambie vijana ya kwamba ukijitoa kutembea na Mungu, haleluya. Haya, kimbieni hapa. Haleluya. Nataka niwaambie vijana, kama umeamua kuabudu Mungu, muabudu katika roho na kweli. Muache akutawale maisha yako. Sitaki kuambia kwamba safari itakuwa rahisi, lakini nataka kuambia kwamba anayekuongoza yeye si rahisi. Yeye ni Mungu wa uwezo na mamlaka. When I started serving God, nakwambia nikijuana na mchungaji nilikuwa na mimba ya huyu kijana. Nimewasaa, yeye amekuwa mchungaji wao. Sunday school amewalea. Wamesoma wakafika university, wakamaliza. Kila ambacho kinanipatia amani ndani ya moyo wangu. Naweza kuwa sina magari ya kuwawachia. Naweza kuwa sina nyumba ya kuwawachia. But one thing I am proud of, and I still pray God, that they remain in faith. Kwa hiyo miaka yote nimezaa mtoto, ameniletea msichana. I am a mother-in-law. Praise God. This is my second born. And my pride ni kwamba we are serving together with them.
Mimi na my daughter-in-law and my daughter, we are in the praise and worship team. Hallelujah. Ninajivunia, sijivunii vitu zingine, imani. Na ninataka niwaambie kwamba hata siku moja Mungu atakaponipumzisha, maana ninajua nitalala. Na hiyo kulala ikikuja, ikuje wakati mzuri ambapo unaenda kwa amani. Nataka hawa waendeleze hiyo imani ndani yao, na watoto watakaozaa na wajukuu wao wabaki mahali hapa, maana hapa kwa haya madhabahu ndio walizaliwa. Hii madhabahu ndio imewalea wamesoma. Hii madhabahu ndio imefanya mwenye kuoa ameoa. And for today, because it is a wonderful day, as a mother, I pray that you remain here no matter what. May God bless you.
Wapigie makofi mazuri jameni. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Zainabu Waridi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunilinda. Amelinda familia yangu, amelinda pia nyinyi, na niko na shairi. Nilikuwa nimelala, nikasikia odi odi, nikafungua mlango, nikapata ni shetani, nikampiga kofi moja, akalia woi woi. Mungu ni mkubwa, shetani ni mdogo. Kanyaga shetani, Mungu wetu afurahia. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi Mungu ametulinda hadi amelinda nyinyi, sijakuwa mgonjwa. Kama jina naitwa Daisy Juliana na niko na memory verse. Genesis chapter 1 verse 4, it says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice." Asante.
Praise the Lord. Praise the Lord once more. My name is Roslyn Line. I am under of Pastor Miliana and Pastor Steve. And I have memory verse. John chapter 3 verse 5, it says, "I am telling you the truth, but no one can enter the kingdom of God." Replying Jesus Christ. That is the word of God. Thank you.
Wapigie makofi jameni. Nitarudi. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa majina ni James Amanani. Nashukuru Bwana kwa utakatifu na jinsi alivyoniokoa. Lakini nitazungumzia Pastor wa Kajiado na nitamtajia mahali Mungu atamtuma. Sio mimi namtuma, lakini nitamtajia vituo Mungu atamtuma, na yeye atafanya kwa hizo vituo afungue fellowship. Akishafungua fellowship na achakue mahali kanisa litakuwa linakuja linakuja linakuja, na yeye ndio atakuwa mkubwa hata Kenya hii kwa ajili ya power house. Sasa pastors, wewe unasafu Ongata Rongai, fungua fellowship Kiserian, Ya watu kidogo, mke wako akusaidie, unanunua njuku, unanunua kasukari na majani, unatembea. Kwa hiyo fellowship unaanza kukula na vijana. Nimeona wakati vijana wako, naona uniform, ni wakati nilikuwa natembea huko jinsi kulikuwa. Ukifungua fellowship Kiserian itakuwa na nguvu, ni kanisa litapatikana huko na utaunganisha kanisa lingine. Ukitoka Kiserian utakuja kufungua Matasia Fellowship. Ukifungua Matasia Fellowship, kanisa litapatikana hapo, ni kanisa litaendelea na itakuwa kanisa kubwa. Kutoka hapo kuja Ngong. Ngong ni state ya devil worshippers kutoka 85 84. Ni state ya devil worshippers. Enda mahali Ololua. Ololua, fungua fellowship huko tu. Na njuku na kasukari unakula na vijana mna share. Na ukipata kijana mwenye nguvu hapo, kanisa litapatikana hapo. Kirarapon, Mungu mwenyewe atakusaidia, kwa maana hiyo ni mwisho wa nini. Pulupulu, Mungu akusaidie. Sasa ukuja Kibiko A, hiyo area linganisha na Kishaki, ufungua fellowship hapo, utapata kanisa, Mungu atakusaidia. Enda Kibiko B, Mungu atakusaidia. Haya, ukitoka hapo enda Loishopo, mahali jeshi linajifunzia nini, kutafuta kijana wa Masai. Masai ni watiifu, utafungua kanisa, ni kanisa litaendelea, utakuwa na nguvu ya kuendelea. Mimi nilikuwa nafanya tu kibarua kwa Minister of Water, lakini nikichelewa nilikuwa nafanya kazi ya fellowship na naelewa vile watu wako huko na utiifu na nini na nini, utafanya nini. Ngong Mungu mwenyewe atakusaidia kama utapata watu, lakini watu wa Kishaki wenyewe watawakilisha Ngong na town, kwa maana Ngong ni settlers, wanakaa huko na wengi wote ni devil worshippers. Kwa maana hata kuna wakati nilitoka Ongata Rongai, nilitumwa nikaenda kwa fellowship, nikakosa mahali pa kulala. Nilipojaribu kuuliza hata maofisa wale wa water, kila mtu alikuwa anasema niko na mke wako. Nikasema tu naweza kaa tu kwa kiti nilale, lakini nikashindwa. Sasa inaona saa moja inafika, mi naanza mwendo tu kurudi Ngong. Fikiria kutoka Kiserian mpaka Ngong. Sasa wakati huo kisa kimeingia, mi nasikia tu ui, Sasa mi nafikiria ni hao wasichana wanakujanga Ngong town kutembea usiku, ni kumbe ni fisi. Lakini nilikuwa natembea na kakala ni kengine kadoko na Juma, wasee walikuwa wananieleza tu ukipika pap fisi zitakutoroka kama nini. Sasa nilikuwa natembea tu na hiyo, lakini bahati mzuri kulikuwa na MP wakati George Saitoti alikuwa vice president, akaambiwa hawezi kuwa MP, na MP kukapatiwa MP Philip Oluboi, naye alikuwa anatoka mahali unahubiri, naye akaniambia wewe uoni fisi utakuliwa, ingia kwa gari. Na nikaingia kwa gari. Sasa tena kupita tu kidogo, tunaona hii nyoka ya python hii ilikuwa mbele yangu, na huyo tena akashuka akaipika na pistol akaiua, na tukaweza kupita. Sasa neno la Mungu ni ngumu, ni ngumu tuabudu. Utaniwekea tu kwa screen Jeremiah 14 verse 14. Tukifuata hilo neno hatutakuwa na ushindi katika nini. Hata unaweza weka kwa English, wao watu ni wasomi, mimi nitainama nisiwasuie kuona. Si umeweka, someni.
See, and the Lord said to me, the prophet's prophecy lies in my name.
I have not sent them, commanded them, nor spoken to them. They prophesy to the divination and worthless thing and the deceit of their heart.
Simeona mmesoma, si hakuna mtu nimezuia, kwa maana hata niko kafupi kidogo, lakini sijazuia. Fuateni hii neno na Bwana atawashindia.
Amen.
Kwa kanisa ni mimi niko kwa Power House Kariobangi.
House Kariobangi.
Sasa mimi ni mzee, lakini sio mzee kwa Yesu Kristo. Lakini niko health, niko na nguvu. Bado ni mahali niko. Wewe nikikwambia tufanye na wewe mazoezi kuanzia saa 1 vile nafanyanga saa 1 ya usiku mpaka saa 3.
Yes.
Wewe utaema, lakini mi bado naruka. Bwana wabariki.
Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Praise and worship team, tafadhali tusimame kwa sababu ya wakati wetu. Praise and worship team.
Kidogo tu nilikuwa nimesahau majina yangu. Naitwa Meshack Malanda.
Amen.
Inafanana na ya huyu, lakini mimi yangu sasa Malanda kutoka Luanda.
Amen.
Barikiwe sana.
Mungu akubariki sana Meshack. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika conference kama hii ndio Mungu huwa anaonekania watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnakumbuka huyu mama mwenye ametoka hapa kutoka Kakamega. Tulienda kule Kakamega na ilikuwa tu conference kama hii. Na unaona anashuhudia Mungu alimuonekania katika hiyo conference. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tunakuja mahali hapa sio mchezo. Wakati tunakuja mahali hapa, kama uko na any issue, kama uko na shida yoyote, kama uko na mahitaji, kama wewe ni mgonjwa, usikubali kurudi jinsi ambavyo ulikuja. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kurudi hivyo. Kila hali yote iache katika nyumba ya Bwana. Nataka tukirudi kule tunarudi tuweze kushuhudia matendo makubwa ambayo Mungu ametenda. Kwa hivyo wakati huu tunataka tusimame sisi wote kwa miguu zetu, tunataka kutoa, tuweze kumwabudu Mungu kupitia kwa matoleo, alafu tupate praise and worship team tukikaribisha neno la Mungu. Kwa hivyo Asha ulete offering basket. Tujiandae kama uko tayari kwa sababu ya matoleo yako, offering ama matoleo yote ambayo umekusudia kwa moyo wako. Na wale ambao hatuna cash, ningependa watu wa media waweze kutuwekea hiyo paybill tuweze kutuma pale kama hatuna cash, eh? Alafu ningependa Pastor Patrick kutoka Rongai kuja uombe kwa ajili ya matoleo.
Tunaomba. Tunakushukuru Bwana kwa mchana wa leo. Papa, tazama watu wako wameona ni vyema wa kuabudu kupitia matoleo. Kama vile Bwana Cornelius alikuabudu kupitia matoleo. Na Bwana mwishowe ukasema matoleo yako imefika, yake imefika mbele zako. Jehova, wacha matoleo ya watu hawa yafike mbele zako. Na inapofika Jehova, unasema ya kwamba utapanua mipaka zao, utapanua vikapu zao Bwana. Yaani nafaka itajaa na hata kiwango cha kutingizwa. Baba, ni asante kwa sababu tunafuata neno lako. Baba aishiye milele, bariki hii huduma ya kukuabudu kwa matoleo. Jina lako litukuzwe na jina lako liabudiwe. Na jina la Yesu na mimi nakuomba. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tutoe matoleo yetu tunavyoendelea.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunataka kumsifu Bwana siku ya leo. Tumwambie yeye alivyo Yesu wa baraka katika maisha yetu.
Maana yeye ndiye ametufanya tukafika umbali huu. Haleluya.
Amen.
Na ikifika wakati wa kumsifu Bwana unajisahau wewe ni nani. Haleluya.
Amen.
Because tunataka kumsifu yeye aliyefufuka. Haleluya.
Amen.
Huku nje watu bado wanatembea na msalaba. Yesu alishatoka huko. Sisi tuna celebrate Yesu aliyetoka kwa msalaba, akazikwa na akafufuka, ambaye kwa wakati huu anaishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo shangwe na vigelegele kwa Bwana. Anza kuchezea Bwana jamani.